Na ni wapeni historia fupi Imam Shatibi. Imam Shatibi Abu Ishaq ni katika wanazuoni wa sharia, katika wanazuoni wa ilmu al-usul, na ni mwanachuoni aliyejulikana zaidi na zaidi katika ilmu ya maqasid as-sharia, ilmu ya makusudio ya sharia, ambayo kadhalika wanazuoni wengine wanaita ilmu asrar ash-sharia. Hii ni ilmu kubwa ambayo inapatikana miongoni mwa ilmu za kisheria na imepakana na ilmu ya usul al-fiqh. Sasa huyu ndiye mwanachuoni ambaye ni wa kwanza kuja kuandika kitabu katika maqasid ya sharia. Kitabu cha kwanza ni chake, kinajulikana kwa jina Kitabu al-Muwafaqat lilimam Abi Ishaq Ash-Shatibi rahimahullah ta'ala. Na ni mwanachuoni wa kale huko katika karne ya 7 na 8. Maneno haya nayasema hivi kwa sababu leo kuna zile nyimbo ambazo tuimbiwa mara kwa mara ya kwamba yule yoyote anayepinga masala ya bid'a na nini ushapewa jina fulani, kwamba wewe ni fulani. Lile jina unalopewa asili yake lile jina limetoka kwa moja katika mashehe walioko Jazira al-Arabia, ambaye mwanachuoni huyo au shekhe huyo amefariki hivi tu punde takriban mwaka 1206, yani karne ya 12 13 Hijria. Sisi leo tuko karne ya 15 Hijria, na huyo mwanachuoni amekufa amefariki karne ya 13 Hijria, kabla ya karne mbili. Ash-Shatibi tunayemzungumza ni mwanachuoni aliyetangulia kabla ya karne 6. Sasa ili tuondokewe na ule ushawishi tunaoletewa mara nyingi na zile tete ambazo mara kwa mara watu wanawashiwa za kwamba wewe ukipinga bid'a basi wewe ni fulani na fulani, msije mkalitafuta mkapata tabu, la ni Wahabi. Waambia wewe ni Wahabi. Wahabi wakimaanisha kwamba wewe ni mfuasi wa Sheikh Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab min ulama al-qarn al-thalith ashar. Sasa je, yeye ndiye wa kwanza alikuja kusema hadha bid'a wa hadha bid'a wa hadha bid'a? Kalla. Anayezungumza maneno haya imma jahil wa imma mulabbis ala nas, yulabbis, anawafinika watu wasijue ukweli. Lakini ukweli ni kwamba kule nyuma kushatangulia wanazuoni chungu nzima ambao wamekuja wakasema hili halifai, hili halimo, hili halimo, lakini hawatajwi, atajwa huyu. Na wewe ukizungumza kwamba wewe fulani na wewe fulani, kumbe kule nyuma wametangulia wengi. Hili la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku fulani aliyozaliwa, kwani limepingwa tu na huyu anayeambiwa kwamba ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Ikawa leo kila anayelizungumza kwamba wewe Wahabi, wewe ukipinga maulidi kwamba anta Wahabi, ukipinga maulidi kwamba anta Wahabi. Hal hadha kalam sahih? Ma huwa sahih. Washatangulia huko nyuma wengi katika wanazuoni fil qurun al-madhiya alladhina ankaru ala hadhihi al-bid'a washanna'u 'alayha bi absha'i al-ibarat, ambao wameikemea vikali tena vikali mno al-ihtifal fi hadha al-yawm. Waweza kuniambia toa mfano al-Hafiz al-Allama Tajuddin al-Fakihani. Tajuddin al-Fakihani mutawaffa sana 734 Hijriya, 734 Hijriya, karne ya 8 Hijriya, kabla ya al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani. هذا العالم الجليل من علماء المغرب akaandika kitabu asa al-Mawrid fi amal al-Mawlid au al-Mawrid fi hukm al-Mawlid. Mimi nikiwasomea haya maneno hapa, mimi wengine wenu labda mtashangaa. Nasema huyu alijuaje, ilikuwaje kumbe maneno mpaka akasema maneno haya? Ni kwa kuwa aliyaona haya mambo yalifanyika tangu kule mbele. Mwanzo wa ibara yake, risala yake hiyo ya al-Mawlid fi amal al-Mawlid, qala la a'lamu li amal al-Mawlid aslan min kitabin wala sunna. Sijui kwamba kuna asli yoyote ya amal al-Mawlid katika kitab, yani al-Quran wala sunna, wala yunqal, wala haijanukuliwa min ahadin an ahadin min al-a'imma, haijanukuliwa kutoka kwa yoyote katika maimam alladhina humul qudwa fi ad-din, ambao wao ndio qudwa katika dini. Maimam min at-tabi'in, Muhammad ibn Sirin, al-Hasan al-Basri na wengineo, Sa'id ibn Musayyab, kul haula a'imma ma nuqila anhum wala wahid, wala alladhina ja'u min ba'dihim, waliokuja baada yao, al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris, al-Imam Abu Hanifa, Nu'man bin Thabit, al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik, al-Imam al-Awza'i, al-Imam Sufyan ibn Uyayna, al-Imam Sufyan al-Thawri, al-Imam fulan, al-Imam, kul haula waliokuja kabla yao na baada yao, al-a'imma min ahli al-hadith, La al-Bukhari wala Muslim wala Nasai wala Tirmidhi wala Ibn Majah wala khair. Imam al-Bukhari alladhi yahfaz al-alaf al-mu'allafa min al-ahadith. Muslim yahfaz al-alaf al-mu'allafa min al-ahadith. Yani fatatuhum hadhihi al-ibada al-azima, wamepitwa na hii ibada tukufu. Si mimi al-Fakihani Tajuddin mwaka 734 Hijriya qala hadha kalam. Ndipo anamaliza sasa ibara ya tatu anasema wa inma huwa bid'atun ahdathaha al-battaluna. Hiyo ni ule uzushi umezushwa umeletwa na battaluna. Battaluna alikuwa anakusudia al-Ubaidiyun. Ubaidiyun ni wale walioingia Misri wakatawala karne ya 4, awwal an-nas alladhina ahdathu hadhihi al-bid'ah fi al-qarn ar-rabi' hijriya. Baada ya hawa aima wote quruni thalatha al-ula zishamalizika, ndio wakaja hawa jamaa Fatimiyuna, lakini asli yao wanaitwa Ubaidiyun, ambao asli yao ndio Ashia Rafidha. Kisha dola lao hili la Ubaidiyuna lilipoanguka, ambao wanaitwa Fatimiyuna, lilipoanguka dola hili, kul hadhihi alihtifalat, kul hadhihi almawalid matat, zote zikafifia. Watu wakapitwa na masiku, tarehe ikaja baadaye ikafufuliwa. Ndio wakaja zizi zilipokuja hizi turuq asofia, ndipo baadaye wakaja wakafufua kati ya hizi zote walizokuwa wakifanya al-Ubaidiyuna, ikaja ikafufuliwa bid'atu maulid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ghairi dhalika. Sasa hivi sasa leo pengine Uislamu utanyeshewa na mvua kali ya kuambiwa, ya kushutumiwa ya kwamba haya ni maneno ya hawa mawahabi watoka huko Saudia na kadhaa na kadhaa. Tayib, wa haula ulama al-maghrib tuwapeleke wapi na tuwaiteje? Madha nusammihi? Waqad ankaru ala hadhihi albid'a min ayamihim, na mambo haya yote yalikuwa yanafanywa tangu wakati wao. Huyu mwanachuoni amezungumza mpaka yale zile nyimbo na mpaka zile ngoma jamaa wanazozicheza, watathanni, maneno yake watathanni wal initaf. Ingekuwa tuna wakati tungesoma maneno yake kwa kirefu. Watathanni wal initaf, na mtangamano wa pamoja na wanawake wanaokuwa na wao pale, na wale wanaojumuika na wale wanaotizama na kufuatia katika zile sherehe za nyinginezo. Kul hadha takallama anha hadha alalim aljalil, qarn الرابع هجري، قرن الثامن عفوا الهجري. Si maneno jana na juzi. Leo tukapigwa msasa kwamba la, haya maneno ni maneno ya Wahabi. La, laysa min kalam al-Wahabi, ulama ajilla, walaysa huwa faqat. Akaja baada yake Ibn al-Hajj katika kitabu cha al-Madkhal, akaja baada yake fulan na fulan. Kul haula min ulama al-Maghrib la yaqil an 10 min kibar al-huffaz fi al-Maghrib, Maghrib al-Arab. Nimesema haya ikhwani ili tutoke katika lile sanduku ambalo tumetiwa ndani yake, tukafinikwa na kawa tamko hili linabebwa jilan baada jil, generation baada generation. Haya ni maneno ya mawahabi, si masala kwamba ni wahabi na si wa asiyekuwa wahabi na kadhalika. La, haya yote ikhwani yanazunguka haula madha, haula dalil. Hatuko katika intimaat. Almuslim la yantami illa ila man? Illa ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa kulluna yantami ila rasulillah. Sote tunajinasibisha na mtume sallallahu alaihi wasallam, tunarudi kwake mtume sallallahu rabbi wasalamu alaihi.